Sasa tukielekea kule pwani ni kuwa mwekezaji katika mji wa Malindi ameitaka serikali kuingilia kati na kumsaidia kuimiliki tena kipande cha ardhi kilichonyakuliwa. Henry Chavanji ambaye ni mwekezaji katika kaunti hiyo amesema kuwa mwekezaji mwingine alivamia sehemu yake ya ardhi na hata kughushi hati za serikali. Alisema hakuwahi kuwapa watu wanaodaiwa kuwa wanyakuzi kibali cha kuingia katika ardhi yake na sasa anaitaka serikali iingilie kati.
Tumeona mambo ambayo yanafanyika ambayo si mambo ya haki. Kama huyu bwana ambaye anajiita investor hapa chini ambaye amekuja amegrabu hii shamba ambayo ni shamba ya serikali ya county, ameenda amejitengenezea title, hatujui title ameipata kwa njia gani. Na haya ni maeneo ya receding ya bahari. Bahari imesonga upande ule mwingine kule mbele ambako huku ni riparian, tunaona yeye amekuja anasema anajiita kuna title. Hizi ploti ambazo ziko huku mbele kuanzia open view kwenda mpaka golf, hiyo barabara, hizi ndo ploti ambazo zilikuwa zinaanzia hivi kwenda kwa bahari, lakini yeye amekuja amepasua barabara katikati kwenye ploti ya mtu binafsi, anajaribu kuaccess aingie kwenye ploti yake mahali ambapo hakuna barabara.
We got some documents that it showed all the forgeries they did to acquire the subdivision scheme of our property, and every forgery is with signatures of retired Survey of Kenya people and the Municipal Council of Malindi and all those things. So they came, they did that, then they always come back here and they threaten people with their pistols, saying they are going to take the matters in their hands if we try and block the access that they have created in our property.
Wale wajanja kwa ujanja wao, basi sehemu ambayo iliachwa na bahari wakaona hii iko wazi, na kwa sababu ndio mradi unakuja kupitia hapo, wacha watengeze titles ili mradi ule utakapokuja iwe sasa ni kazi mbili. Kwanza wafidiwe hao titles zao, ndio zile pesa zitakazobaki ziwe zitatengeza mradi. We are fed up, tumechoka.
Mtu hawezi kuchukua title, maji yakienda kesho kutwa hurudi. Maji yakienda inamaanisha yule, kama kuna mtu yote anaweza kutumia hiyo sehemu, kutumia ile leseni inaitwa TOL, anapewa na county atumie, halafu hajawezi kujenga vitu vya kudumu, ni temporary structures. Kwa hivyo kama kuna mtu anaanza kutoa hati miliki za hizo area, nitaambia Wizara ya Ardhi wamesikia, wako hapa, wachunguze ni nani. Hatutaruhusu mtu yote apewe title deed ya huko.